Kitabu ni Isaya 35 mstari wa 4. Biblia inasema, waambieni walio na moyo wa hofu, jipeni moyo, msiogope. Tazama, Mungu wenu atakuja na kisasi, na malipo ya Mungu atakuja na kuwaokoa ninyi.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hivi: waambieni walio na moyo wa hofu, jipeni moyo, msiogope. Tazama Mungu wenu atakuja na kisasi, na malipo ya Mungu atakuja na kuwaokoa nyinyi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba Mungu anazungumza, kwa sababu Mungu kuzungumza na mwanadamu lazima azungumuze kupitia kwenye maandiko. Haleluya. Lazima Mungu azungumuze na mwanadamu kupitia kwa maandiko matakatifu. Na ukiona Mungu ameamua kuzungumza na mtu, ni kumtia moyo ama ni kumwambia, anamuonya kwa jambo fulani. Haleluya. Biblia inasema ya kwamba Mungu akashuka kwa hawa watu aliyekuwa anawaambia maneno, haijulikani ni watu wa gani, ni wanaume, ni wanawake, ni watoto ama ni vijana. Lakini ameshuka na kusema ya kwamba, na ukiona katika maandiko haya yanapoanza kuzungumza, watu hawa hawakuwa sawa, walikuwa na hali ambayo ilikuwa inawasumbua, hali yao haikuwa thabiti. Pengine kulikuwa na jambo walikuwa wamelianza, lakini halikuwa linaendelea vizuri. Biblia inasema ya kwamba Bwana akawatazama, Mungu akawachungulia, akawatumanishia ujumbe ya kuambia ya kwamba walio na moyo ya hofu, Bwana anasema wajipe moyo na wajipe nguvu na wajipe hali yoyote, wasiogope licha ya hali ambayo inayopitia. Pengine Mungu alichunguza hao watu akaona school fees watoto wao inasumbua na ndoa inatingizika na hali yao haiko salama. Na ndiposa Bwana akazungumza akasema, sitawacha watu wangu niwatumanishie ujumbe, niwaambie hata kama wako na hofu, Bwana anaenda kukuja kazi yao hata kama iliisha. Bwana akatuma ujumbe akawaambia, ambia walio na hali ya hofu, yale magonjwa Bwana yataitatua, hatatatua mwenyewe. Haleluya. Akasema sitawachilia. Inajua mioyo zao zimetetemeka, inajua hali yao imeharibika, inajua mambo ambayo wameyapata. Simu ambayo wamepigiwa ni simu ya kumaliza moyo zao, ni simu ya kuvunja amani. Ripoti ambayo mganga aliwapatia, mganga ambao aliwapatia alitumanisha ripoti kwao, wakasema wanaenda kumalizika. Pengine mchungaji alikutishia, nimekuja nikuambie leo, Bwana amesema usiogope, anaenda kuleta jambo jipya katika. Haleluya. Akasema enda uambie walio na roho ya hofu wainuke tena wasimame. Hata kama ni kazi iliisha, Bwana atakupa kazi nyingine. Hata kama ni contract iliisha, Bwana amenituma na ujumbe huu. Haijalishi nini kilichotendeka. Pengine watu walikaa kikundi wakasema yeye afukuzwe. Bwana aliyeanzisha kazi hiyo akupe kazi nyingine, aanze kutafuta kazi nyingine, akupe kazi nyingine, akupe kazi nyingine, akupe kazi nyingine, akupe kazi nyingine kwa jina la Yesu. Walio na roho ya hofu, mimi Bwana nitakuja, mimi mwenyewe nitakuja. Akasema usiogope, kwa sababu mimi nitakuja. Bwana anapokuja hali inatengenezeka. Bwana anapokuja kila kitu kinatulia. Bwana anapokuja wenye vita wanashindwa. Bwana anapokuja. Shaliwo shingaiwe, shaliwo shingaiwe. Mungu akawachunguza akaona watu hao wamefuba moyo, hali yao haiko sawasawa, njia yao haiko sawasawa, wamepoteza focus na maisha yao.
Kwa maneno waliopitia kwenye ile ndoa, ninataka nikuhakikishie leo, Bwana wa majeshi amenituma leo nikwambie, hata kama kuliharibika, Bwana analeta rekebisho. Hata kama kuliharibika, Bwana anakuinua tena. Hata kama ulikuwa umedharauliwa, Bwana anarejesha ile hali ya kutawala. Hata kama walikutoa kwenye ile shamba, Jehova amenituma leo nikuambie, usiogope, usiogope. Haleluya. Anasema enda uambie walio na roho ya hofu, walio na roho ya hofu, wenye wamepoteza matumaini, wenye wameona mahali ambapo walikuwa leo hawako, waliokuwa wametarajia pesa, waliokuwa wametarajia maneno mazuri, lakini leo yamekwisha haribika. Bwana ameniambia nikwambie ya kwamba walio na roho ambayo yamevunjika, Jehova amesema msiogope, yeye mwenyewe atashuka, ataleta repair, ataleta repair kwenye ile ndoa. Bwana ataleta repair kwenye ile familia. Bwana ataleta repair kwenye ile magonjwa. Jehova ataponya kwenye wale watoto. Jehova mwenyewe atachukua nafasi. Bwana anapochukua nafasi, hata kama kuna mganga alifanya vitu vyake, yote itaenda kuangamia. Hata kama kuna mchawi alitenda mambo yake, haijalishi washosho, haijalishi shangazi, haijalishi wajomba walifanya nini, lakini leo Yesu mwenyewe anateremuka. Haijalishi walisema nini na nini katika yale maisha yako, profile ni Jehova. Anapoamuka kuteremka, Bwana anapoinuka kwenye kiti, kila kitu kinatetemeka. Uliza watu waliokuwa wameambia Musa ya kwamba sio wewe peke yako ambayo wewe unaweza zungumza na Mungu. Enda ambia yule Mungu akuje, sisi pia tunataka kumuona. Bwana alipoanza kukuja, yani step ya kwanza, step ya pili, yani dhoruba ikaingia, tetemeko ikaingia. Bwana alipoteremuka wakasema, enda uambie asije yule Mungu anene pamoja na wewe. Mungu aliyeshuka watu wakaogopa, ashuke leo kwenye yale magonjwa, ashuke leo kwenye ile uchawi, ashuke, ateremke leo, ile ndoa irekebishwe, ateremke leo. Wale watu waliotupa makombora irudi kwao wenyewe, waliotupa makombora Bwana akabiliane na wao, waliosema utaishi ukihangaika nje, leo Baba ashuke. Haleluya! Wewe ambao ulikuwa umevunjika moyo ya kwamba aliyenena yeye ni mchawi, aliyenena pengine aliyekutamkia yale maneno ametamkia wengine na maisha yao yameharibika, si wewe. Pengine aliyetamka yale maneno ametamkia wengine na kibahati mbaya ikawashika. Kuanzia leo unakaza lile mitego, unakaza lile mishale yote, tunaikaza leo, tunaipiga leo, tunaipiga mishale ya waganga, tunaipiga leo, mishale ya wachawi tunaipiga leo, yale masinga umwe tunaipiga leo katika Yesu. Shout fire! Haijalishi ilinenwa nini, haijalishi ilinenwa nini, Bwana wa majeshi anaenda kuteremka sasa, anaenda kuteremka, anaenda kuteremka, anaenda kuteremka. Naona watu wakifunguliwa, naona watu wakiwachiwa, naona watu wakifunguliwa, naona watu wakiwachiwa, naona mapepo yakipiga nduru,